Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV.
Bob Wangwe ametangaza nia hadharani ya kugombea ubunge mwaka 2025 endapo chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitampima na kuridhia kupitisha jina lake ili kugombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini. Wangwe ambaye ni kijana wa aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime marehemu Chacha Zakayo Wangwe, kitaaluma ni mwanasheria na anafanya kazi na taasisi ya Jukwaa la Katiba. Alitangaza nia hiyo jana Januari 4, 2024 katika mkutano wa uchaguzi wa mwenyekiti wa jimbo. Amesema kuwa bado anakumbuka msaada wa mtu mmoja mmoja kwa kile alichomsaidia wakati marehemu baba yao alipoacha wadogo na hata aliposimamishwa masomo ya chuo na baadaye kukamatwa na kuhukumiwa kifungo, bado wanachadema walisimama naye katika faini aliyotakiwa kulipa ya shilingi milioni 5. Hata hivyo, amewaomba Chadema kumtumia kwenye masuala ya sheria pale watakapohitaji msaada huo, atajitahidi kuhakikisha anashirikiana nao, ambapo alisema wapo wanachama ambao amekwisha wasaidia.
Bob Wangwe, kijana wenu, nafanya kazi na taasisi inaitwa Jukwaa la Katiba, ambayo tunadili na masuala ya katiba. Lakini naamini miongoni mwenu mtakumbuka hata wakati nikiwa shule, kwa sababu mnafahamu mzee alituacha tukiwa wadogo sana. Kuna baadhi wenu zile 500 500 kwamba sasa hivi kienoyo kora labole ibikono konjera, nazikumbuka sana. Nakumbuka vile vile wakati fulani nikiwa chuo niliposimamishwa masomo, na wakati fulani nikawa nimekamatwa nikahukumiwa, nikawa inahitajika faini ya shilingi milioni 5 ambayo mimi nikiwa chuo kijana mdogo nisingeweza kulipa bila miongoni mwenu ambao mlikuwa mnashiriki kwa ajili ya kuchanga kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi ambayo mnafanya, na nafahamu kwamba tunafanya kazi katika mazingira magumu tofauti na wenzetu ambao wana dola, wana hela, wana posho. Sisi tunafanya katika mazingira magumu, tuna familia na kadhalika. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa jinsi ambavyo mnajitoa. Lakini kingine niombe kwa niaba ya taasisi ambayo naifanyia kazi, lakini pia na mimi binafsi, kwa sababu kitaaluma ni mwanasheria, naombeni mnitumie. Mkiwa na shida ya sheria, naombeni mnifikie. Mimi nitajitahidi kwa maana ya kile, kwa namna ambayo nitaweza, ili tuendelee kushirikiana. Mimi ni kijana wenu, kwa hiyo hata kwa baadhi yenu ambao mmekuwa mkinisikia, tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kushirikiana, lakini pia sasa hivi tunajenga chama kwa ajili ya uchaguzi. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hebu tujijenge vizuri, tujiandae. Serikali za mitaa ndio zitakazotupa picha ya 2025. Kwa hiyo tusianze kufikiria sasa hivi. Lakini pia niseme tu kwamba na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa 2025. Tofauti na baadhi, sababu kuna kwima namna ya sasa. Nakuja mwaka 2025. Na kwa sababu chama chetu cha demokrasia mtatupima. Mwenyekiti, naamini kabisa nimesoma kanuni za chama, katiba. Sijavunja katiba yoyote wala sijavunja kanuni yoyote. Mtatupima, mtatuangalia kama tunatosha basi, lakini mimi ninachohakikishieni, endapo mkiniamini, na hata kama najua kuna vyombo vya habari sisi wanafahamu, wajue kwamba mwaka 2025 hawana chama. Baada ya kumaliza kusema hivyo, asante sana. Labda mwenyekiti, kwa ruhusa yako.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Helena Magabe na hii ni Nyanja TV.